Yes. Wapendwa watazamaji, Waswahili husemaga mwenda tezi na omo marejeo ni ngamani. Huo ni ukweli kabisa. Na tena wazungu wakakuja wakasema east to west, home is the best. Sasa hapa nilipo niko nyumbani, niko nyumbani pale mahali nilipozaliwa. Manake siku zote inakuwaga vizuri kabisa ikiwa umeenda mahali ama ikiwa umeenda mahali kufanya kazi, ni lazima ifike wakati pia ukumbuke kwenu kule ulipozaliwa. Hapa mimi niko kwetu pale mahali nilipozaliwa, na namshukuru Maulana kwa kuwa aliweza kunilinda wakati nilipokuwa nikisafiri na nikaweza kufika hapa salama wa salmin. Niliweza kupata jamaa zangu wakiwa wazima na namshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa hivi nimeweza kutulia tulia hapa kwenye kando ya chini ya mti, samahani, nimeweza kutulia, kunradhi, nimeweza kutulia na huyu kijana yangu huyu anaitwa Neville. Huyu ni kijana yangu, nimeweza kutulia tulia naye hapa, nimeweza kufurahia, nimeweza kutulia kabisa. Fauka haya hayo pia mimi nilitamani sana kukuja nyumbani angalau nikaweze kulima, nikaweze kupalilia, nikaweze kufanya zile kazi za nyumbani, zile kazi za nyumbani, zile kazi ambazo watu huzifanyanga wakiwa nyumbani. Hata jinsi mnavyoona hapa niko shambani na asubuhi ilipofika niliweza kuenda shambani nikafanya ukulima kiasi kwa kuwa mimi ni mkulima, napenda ukulima. Sijawahi kuacha ukulima manake mimi ni mkulima mkubwa. Sasa lazima hata nikija nyumbani, kwanza nyumbani ndio ukulima huu unafanyika zaidi. Niliweza kufanya ukulima na nikapanda zile mbegu ambazo zi hufanyaga hata msimu wa ukame, ambapo saizi ni wakati wa ukame. Hasa niliweza kupanda mbegu za mito na ninatumai zitaweza kufanya vizuri. Kwa hivyo watazamaji, nataka niwashauri ya kuwa mnafaa kupenda nyumbani kwenu. Msiende kwenye miji, msiende Mombasa, muende Nairobi, muende Nakuru, muende Eldoret, alafu mkaweze kupotelea huko. Mwafaa mkuwe mnatenga siku, hata kama ni kazi mnaomba ruhusa na mnaenda mnatembelea jamaa zenu. Manake msipokuwa na mazoea kutembelea jamaa zenu, siku moja mtasema ya kuwa mnataka mkuje nyumbani, kisha mpate kama hata wazazi wenu waliuza shamba zenu, mshindwe mtakapojenga manyumba zenu. Ama siku moja mtaamua ya kuwa mnataka kurudi nyumbani, kisha mupate kuwa geti ama lango kuu la kuingia kwenye boma lenu liliweza kubadilishwa, na hivyo basi muweze kupotea njia ya kuenda kwenu. Kwa hivyo mimi ninawashauri ya kuwa, nataka niwasihi ya kuwa hata mnapoenda huko nje kufanya kazi, muwe watu wa kukumbuka kule mlipozaliwa. Mimi Billy Greenberg nishamaliza mambo yangu, na hivyo basi nimeweza kuenda. We na mambo bado.